Aniongoza popote, imwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa Calvary. Aniongoza popote, nimwandame siku zote, kwa ajili yangu mimi aliuawa. Nitaongozwa, nitaongozwa na Bwana siku kucha, usiku kucha na mchana. Yesu, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka anitosha neno lake, nishikwe, nishikwe na mkono wake, pendo lake, pendo lake hiari. Bwana Yesu, Bwana Yesu wa nitaongozwa, nitaongozwa na Bwana usiku kucha, usiku kucha na mchana. Oh Yesu, Yesu rafiki wa heri, haleluya, ninakumbuka Jesus. Bwana, Kalvari ndio kila kitu kwetu. Isaya anasema ni nani atakaye sadiki habari hii kwamba ulikuwepo kabla ya misingi ya dunia kuwekwa, ukiwa stadi wa kazi mbele ya Baba yako, na kila kitu kilifanyika kwako. Lakini ulikuja ukautoa uhai wako kwa ajili yetu. Nasi tulidhania umepigwa, umepigwa na Mungu na kuteswa. Kumbe amani yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yako. Na kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Uliyachukua maovu yetu ukayagongomelea juu ya msalaba. Na Paulo naye anasema ulizichukua dhambi zetu na kuzifanya mkogo, ukazishangilia juu ya msalaba wako, ukanyenyekea hata mauti, na mauti ya aibu ya msalaba. Nawe kwa sababu hiyo ukakirimiwa jina lipitalo kila jina, na kwa jina hilo vitu vya mbinguni na duniani vyote vikiri, na kila goti lipigwe mbele zako, kwamba Kristo Yesu Bwana kwa utukufu wa Mungu. Malaika wanakiri, mapepo yanakiri, mashetani yanakiri, wanadamu tunakiri, na viumbe vyote vya mbinguni na duniani vinakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu.
Jina lako Bwana Kalvari Yesu,
Hayupo kama wewe,
nakumbuka.
wala wa kufanana nawe hayupo. Mbingu zimejaa utukufu wako, na sisi sasa tu watu wa miliki yako. Umetununua kwa gharama ya uhai wako. E Bwana, tutakupa nini badala yake? Nafsi zetu e Bwana tunaziweka kwako.
Nakumbuka,
Unastahili sifa zetu, unastahili sifa zetu.
nakumbuka Kalvari mfalme.
Kanisa la Bwana, mpigie Yesu makofi. Na kama una mzigo wote Bwana uangushe, na kama una mateso yoyote Bwana ayaangushe, na kama una magonjwa yoyote Bwana ayaangushe, na kama kuna nguvu yoyote Bwana aiangushe, na wewe mzima kwa jina la Yesu.